Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametetea uamuzi wake wa masharti kwa wazazi wanaojiweza kulipa karo zinazodaiwa shuleni, akisema suala hilo halipaswi kuzua cheche. Waziri Magoha aidha amewaonya wasimamizi wa shule dhidi ya kuongeza karo kufuatia agizo lake, akisema kuwa watachukuliwa hatua. Gatete Njoroge anatuarifu kuhusu msimamo huu uliozidi kukosolewa na baadhi ya wabunge.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa sera za mwongozo wa masomo ya michezo alirejelea kauli yake ya swala la wazazi wanaodaiwa karo na shule za upili kuhakikisha kuwa wamelipa karo, la sivyo wanafunzi warejeshwe nyumbani.
I chair a secondary school called St. Mary's Yala, and I know for sure that the majority of people who are defaulting school fees for that school can afford to pay. So those who can afford to pay must pay. They have to pay. All this politics, you forget about it. And I said you pay the fee balances.
Waziri Magoha akisema kuwa mzazi yeyote aliye na sababu za kutolipa karo anapaswa kujiwasilisha shuleni na kutoa maelezo.
The person will come back with the child and tell you, no, I used to work here and I've been fired. And the government is saying, yes, the child will come back and learn. We shall absorb that cushion.
Wakati huo huo, Magoha amewaonya wasimamizi wa shule za upili dhidi ya kuongeza karo kutokana na agizo lake, akionya kuwa watachukuliwa hatua. Onyo jingine akielekezea wale wanaonyakua ardhi za shule.
If land belonged to the school and the school has no adequate physical space now to be created for this activity that we are preparing the children for, let us take back the land using the only language that the Kenyans understand.
Wabunge wameshtumu hatua ya Magoha wakisema kuwa inalenga kulemaza juhudi za serikali za kuhakikisha 100% ya wanafunzi wanasalia shuleni.
Wazazi kwa sasa, Bwana Spika, wana shida haswa sasa uchumi umeweza kuzoroteka na mambo ya corona. Pesa za CDF, Bwana Spika, ambazo zafaa kusaidia kulipia karo hazijatoka zipasavyo.
Mwelekeo wake ni mbaya sana, kwa sababu ukichukua kwa constituency kama yangu Embakasi South constituency, ama watu vijana watoto wangu wa Mukuru, wazazi wao wengi wanafanya kazi industrial area, wamesimamishwa kazi.
Kamati ya elimu bungeni imesema kuwa itaagiza Waziri Magoha kutoa maelezo kuhusiana na agizo hilo ambalo limezua maswali chungu nzima miongoni mwa wazazi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.